الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الدية، باب الديات. عن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه عن جده رضي الله عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى أهل اليمن فذكر الحديث، وفيه: إن من اعتبط مؤمنا قتلا عن بينة فإنه قود، إلا أن يرضى أولياء المقتول، وإن في النفس الدية 100 من الإبل، وفي الأنف إذا أوعب جدعه الدية، وفي اللسان الدية، وفي الشفتين الدية، وفي الذكر الدية، وفي البيضتين الدية، وفي السلب الدية، وفي الرجل الواحدة نصف الدية، وفي المأمومة ثلث الدية، وفي الجائفة ثلث الدية، وفي المنقلة 15 من الإبل، وفي كل إصبع من أصابع اليد والرجل 10 من الإبل، وفي السن 5 من الإبل، وفي الموضحة 5 من الإبل. وإن الرجل يقتل بالمرأة وعلى أهل الذهب 1000 دينار. أخرجه أبو داود في المراسيل والنسائي وابن خزيمة وابن الجارود وابن حبان وأحمد، واختلفوا في صحته. اختلف المحدثون في صحة هذا الحديث، فقال الإمام أبو داود رحمه الله تعالى: قد أسند هذا الحديث ولا يصح، والذي في إسناده سليمان بن داود وهم، إنما هو سليمان بن أرقم. وهكذا قال أبو زرعة الدمشقي أنه الصواب، وتبعه جزرة صالح جزرة وأبو الحسن الهروي. طيب، باب الديات. باب الديات، huu ni mlango wa mambo ya dia. Tulisoma kwenye hadithi zilizotangulia masala ya jinaya, mambo ya jinayat, makosa ya jinai. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu tumeona kwamba hayo makosa yanayoitwa makosa ya jinai kisheria yanaingia ndani yake makosa ya madai na yale yanayoitwa makosa ya jinai na mada vile vile, yote yanaingia katika makosa ya jinai katika sheria ya Kiislamu. Sasa baada ya kutaja baadhi ya hadithi zinazofungamana na mlango huo wa jinayat na hukumu walizozitoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mlango unaofuatia ni kuzungumzia masala ya fidia.
na mali inayotakiwa kutolewa kwa yule ambaye ameyafanya makosa, ima kwa kumuua mtu au kumjeruhi. Neno dia ni neno la Kiarabu linalotokana na au kitenzi chake au fiili yake ni wada yadi, wada yadi, lakini ikabadilishwa wao kuwa ni ha, wao ikabadilishwa kuwa ni ha, kama vile neno ida, alidda au alida, alida ambayo inatokana na neno wa'd, ida inatokana na neno wa'd. Ukiangalia kuna mabadiliko ambayo yamejitokeza. Haya ni masala ya sarfu ambayo sitopenda niyataje kwa kirefu, lakini tunasema kwamba neno dia linatokana na neno wada yadi kilugha, na wingi ni diyat mukhaffafa bila ya kuweka shadda, diyat au diya, la dia kwa takhfif, na wingi wake addiyat. Shar'an, inaposema dia katika sheria ya Kiislamu, ikiambiwa dia kwamba lipa dia, toa dia, maana yake kisheria hiya almalu almuadda ila almujna alayhi, ni mali inayotolewa kupelekewa yule aliyekosewa. Almujna alayhi ni yule ambaye amefanyiwa hilo kosa, ndio almujna alayhi. Kwa hiyo mali hiyo inatolewa kupelekewa yule aliyefanyiwa makosa hayo, au waliyihi, au kupelekewa mrithi wake yeye mwenyewe. Kama amejeruhiwa tu, yuko hai, dia atapewa yeye, na kama ikiwa ameuawa, basi dia yake itapelekwa kwa nani? Kwa mrithi wake, au waliyihi, ila almujna alayhi au waliyihi, atapelekewa yule aliyekosewa au mrithi wake, bisababi jinaya, kwa sababu ya kule kufanyiwa jinaya. Na jambo hili limethibiti kwenye Qur'ani, kadhalika katika Sunna na kwa ijma'. Ukisoma kwenye Qur'ani utaona wadiyatun musallamatun ila ahli, imekuja katika suratu An-Nisa aya 92, na dia itakayosalimishwa kwa watu wake, jamaa zake. Kadhalika tumesoma hapo nyuma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika Sunna, ni hadithi ambayo iko katika Sahihaini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qada bidiyati almar'a ala aqilatiha. Tumesoma hadithi huko nyuma, na wanawachuoni wengi wanaelezea ijma', maafikiano ya wanawachuoni kwamba wanawachuoni wote wameafikiana juu ya kuwepo dia, juu ya kuwepo dia kwa yule ambaye amefanya makosa, ima ya kumjeruhi mtu au ya kumuua, kwa upambanuzi tuliotaja huko nyuma na utakaofuatia hapo mbeleni insha Allah. Kwa hiyo kila ambaye atakuwa amemuua mtu, nafs insan muslim au kafir dhimmi, basi mtu huyo atastahiki kulipa dia, atalipa dia. Ni mmoja amefanya hivyo kwa makusudi au kwa makosa, bahati mbaya. Kwa hiyo ni adhabu ya mali, ni uquba maliya. Dia ni adhabu inayotolewa, lakini adhabu yenyewe ni ya kutoa mali ambayo inakaa mahali pa kisasi itakapokuwa kisasi kimeondoka au kisasi kinapokuwa kimezuilika kwa moja miongoni mwa sababu za kuondoka kisasi, na hii itakapokuwa jinai yenyewe ni amdan, na itakuwa dia ni adhabu ya asli yenyewe, Itakapokuwa jinai yenyewe au kosa lenyewe lilifanyika linafanana na makusudi au limefanyika bahati mbaya. Hapa nataka nifafanue katika sehemu hizi mbili. Sehemu ya kwanza, dia inakuwa ni kama adhabu mbadala, ni adhabu mbadala, yani badala sasa wewe kufanya hivi watakiwa ufanye hivi, lakini kuna adhabu ya asili. Kwa mfano, ilikuwa adhabu ya mwenye kuua na yeye ni kuuawa, lakini ilipotazamwa kwamba kuua kwenyewe kumbe kulikuwa ni khataa, kimakosa, kwa hiyo hakutakuwa na nini? Hakutakuwa na qisas. Sakata alqisas, kisasi kimeondoka. Na maana kwamba huyu aliyeua khataan, kwa bahati mbaya, kimakosa, hata uawa. Kwa hiyo badali ya kuuawa patakaa nafasi yake dia. Tahullu mahalla alqisas, tahullu dia mahalla alqisas, dia itakaa mahali pa kisasi. Au kuwa aliuawa si kufu ya aliyeua, hawalingani sawa, kwa kuwa huyu ni kafir na huyu muslim, kwa kauli ya jamahiri ahli alilm. Tumeelewana? Pameeleweka hapo? Nasema tena kwamba dia inakuwa ni adhabu ya mali, lakini inakuwa ni mbadala, sio asli. Asili ilikuwa ni adhabu nyingine. Kwa mfano, mtu amemuua mwenzake, amemuua mu'min khata'an, atauawa hatauawa? Khata'an, hatauawa, lakini ilikuwa asili ni ufanyaje? Ni kuuawa. Sasa badala ya kuuawa itakaa dia mahala pake, tahullu ad-diya tahullu mahalla alqisas. Kwa hiyo hapa inakuwa ni adhabu mbadala, badala ya kisasi ni dia. Tumeelewana? Pili, wakati mwingine dia yenyewe inakuwa ni nini? Ni mfano huu ulikuwa unastahili utolewe zaidi katika sehemu ya pili ninayotaka kuisema. Hii sehemu ya kwanza ningeitolea mfano wa suqutu alqisas, kuondoka kisasi kwa kuridhika awliyaul maqtul. Ndio mfano sahihi. Yani dia inakuwa ni sehemu mbadala, badala ya nini? Ya kisas, itakapokuwa wale warithi wa mtu aliyeuawa wameridhika wenyewe kufanyaje? Kupokea dia. Sasa hapa tabidi nifafanue tena. Mtu Muislamu amemuua Muislamu mwenzake kwa makusudi, si bahati mbaya, makusudi. Na tunaposema makusudi tunakusudia zile njia tisa tulizozitaja, sura tisa tulizozitaja za namna ya kuua kwa makusudi. Moja katika zile amezitumia, amemuua mtu kwa makusudi. Anayeua mtu kwa makusudi hukumu yake nini? Ni kuuawa. Yuqtal haddan, atauawa kwa had. Lakini sasa pande mbili au familia mbili hizi, familia ya alqatil walmaqtul, familia ya mtu aliyeua na yule aliyeuawa, wakakaa wakazungumza, wakaombana msamaha, mwisho wakakubali wale warithi ambao ni warithi wa yule ambaye ameuawa, kwamba basi sisi hatuna haja ya kupitisha kisasi, ha? Hatuna haja hiyo, kwa lipeni mali. Kwa hiyo wale wakatoa dia badala ya kisasi, kwa sababu hii ni jaiz, ni haki yao. Wanaweza wakalazimisha kisasi kiwepo, wanaweza wakatanazali wakasema basi kisasi sisi tutachukua mali ya ambayo itakuwa ni badali ya kuuawa ndugu yao. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa dia imekuwa ni badali ya kisasi. Na kadhalika dia inawezekana ikawa ni adhabu ya asli, na hakuna ilikuwa adhabu nyingine kabla yake.
Yenyewe ni adhabu ya asli, uquba asliya. Mfano wake ni kama mfano wa kwanza nilioutoa wa mtu aliyemuua mwenzake kwa bahati mbaya. Amemuua mu'min, lakini sio amdan, si makusudi. Kwa wakati huo itakuwa dia ni adhabu ya asli, ni adhabu ya asli. Kwa hiyo dia tunasema ni uquba maliya tahullu mahalla alqisas idha saqat, ni adhabu ya mali inakaa mahali pa kisasi itapokuwa kisasi kimeondoka, au imtana, au kisasi kitakapokuwa kimezuilika. Dia inapotajwa asli inatajwa ile dia yote kamili, lakini kuna ufafanuzi wake. Tutakapozisoma hizi hadithi tutakuta kuna ufafanuzi. Kuna wakati mwingine inatolewa nusu ya dia, lakini inapozungumzwa dia basi inakusudiwa ile dia kamil, na ufafanuzi wake umetolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mfano hadithi hii tunayosoma sasa hivi ambayo ina maneno mageni katika hadithi hii, au kuna maneno ya kisheria ambayo hayajazoeleka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ameteremshiwa Qur'ani, na sababu ya kuteremshiwa yeye Qur'ani ni kwa ajili ya kuwafafanulia watu. Kwa hiyo takriban mafundisho mengi ameyafafanua, imma kwa kauli au kwa vitendo. Na katika mambo aliyofafanua kwa kauli zake na vitendo vyake ni dia, suala la dia. Sisi tuna hadithi hapa mbele yetu. Hadithi hii wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya usahihi wake. Baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba hadithi hii la yasihu, na ni katika marasil, na ndio maana hata Imamu Abu Daudi akaitaja kwenye kitabu chake Al-Marasil. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Bakar Muhammad ibn Muhammad ibn Amri ibn Hazm, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhum. Wanaeleza anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kataba ila ahli al-Yaman, amewaandikia watu wa Yemen. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliandika barua kwa watu wa Yemen. Fadhakara alhadith, akaitaja hadithi kwa kirefu, hadithi ikatajwa kwa urefu. Wafihi, mna ndani ya hadithi hiyo maelezo haya yafuatayo: inna man i'tabata mu'minan qatla an bayinatin fa innahu qawadun. Inna man i'tabata mu'minan, yule aliyemkusudia mu'min, i'tabata ya'tabit i'tibata, yani qatalahu bila jinaya, atakapokuwa mtu amemuua mwenzake bila makosa, wala jarima jarira tujibu qatlu, yuqadu qatiluhu bihi. Man i'tabata, inna man i'tabata mu'mina, yule atakayekuwa amemdhamiria mu'min kumuua kwa makusudi pasi na makosa. I'tibat ni yule ni kuua bila jinaya, pasi na makosa yoyote. Wa inna man i'tabata mu'minan, atakayemuua kwa kumuonea ni kwa makusudi mu'min yoyote, qatlan kwa kumuua, atakayemkusudia mu'min yoyote qatlan kwa kumuua, an bayinatin, kwa ushahidi, bayina, kwa ushahidi, fa innahu qawadun, hiyo ni kisasi. Hiyo itakuwa na nini? Na kisasi. Illa an yarda awliyau lmaktuli, illa watakaporidhia warithi wa aliyeuawa, illa watakaporidhia warithi wa yule aliyeuawa.
Kwa hiyo hapo panahitaji maelezo sasa mafupi tu, kwa maana kwamba mtu akimuua muumini kwa makusudi atauawa, na yeye atafanyaje? Atauawa kwa kisasi, isipokuwa ndugu zake sasa wale warithi wake wakiridhika kwamba basi sisi tutachukua dia, basi kisasi hakiko tena. Sheria inaondosha kisasi. Ni tofauti na vile wanavyodhania watu kwamba muda kaua basi naye kuuawa. Tumeelewana? Kuna taratibu za kisheria, miongoni mwa hizo ni watu wanaweza kukaa wakazungumza wakakubaliana kwamba badala ya kuuawa dia. Wa inna fi nafsi addiya mi'ata min al-ibli, mi'atan min al-ibli, na katika hakika katika nafsi kuna dia ya ngamia 100. Kwa hiyo tushafahamu kwamba ikisemwa dia ya nafsi ni ngamia 100. Ni ngamia 100. Ngamia 100 kwa sababu ya kulipia nafsi. Kisha akasema wa fil anfi, na kwenye pua, idha uiba jad'uhu, itakapokuwa imeenezwa kwenye kukatwa kwake, mtu amekatwa pua yote, uiba jad'uhu addia, na katika pua itakapokuwa imekatwa yote, imeenezwa yote kwa kukatwa, kwa maana kwamba qutia jamiu anfihi, imekatwa pua yake yote, pengine amemkata kwa kisu au kwa panga au amemng'ata, pua ikaondoka. Adia, kadhalika kuna dia. Wa fil lisani dia, hata katika unasema hiyo ainaini kwangu haiko. Tayib, basi wa fi ainaini dia, sio? Na kwenye macho mawili vile vile kuna dia. Chapa zote zina ainaini. Kisha ndio kaja wa fil lisan, wa fil lisani dia, na kwenye ulimi pia vile vile kuna dia, mtu amemkata mwenzake ulimi. Wa fi shafataini dia, na kwenye midomo miwili vile vile kuna dia. Wa fi dhakari dia, kadhalika katika dhakari kuna dia, mtu amemkata mwenzake dhakar, atatozwa dia. Wa fil baydhataini dia, na katika haswa mbili vile vile kuna dia. Hii lugha ya kufunika funika. Wa fi sulbi dia, na katika uti wa mgongo vile vile kuna dia. Al-amud al-faqri, uti wa mgongo ndio unakusudiwa. Tumemvunja mwenzake uti wa mgongo. Wa fi rijli alwahida nisfu dia, wa fi rijli alwahida, na katika mguu mmoja nisfu dia, kuna nusu ya dia. Wa fi alma'mumati thuluthu dia, na katika ma'muma kuna nusu ya dia, yani ngozi iliyotobolewa. Mtu amemtoboa mwenzake ngozi mpaka ikafika kwenye dimagh, amemtoboa mpaka kwenye ubongo, ndio ma'muma. Na kwa yule aliyetobolewa jeraha likaingia mpaka katika ubongo, inaambiwa kuna thuluthu dia. Wa fil jaifa thuluthu dia, na katika jaifa kwenye jeraha inaitwa jaifa, jeraha ambalo linafika mpaka ndani. Mtu anaweza kajeruhiwa hapa juu tu, lakini mara nyingine anaweza mtu akamjeruhi mwenzake akamchimba mpaka kama ni kisu, kama ni mshale umeingia ndani. Sasa inaitwa jaifa, ni aljurhu alladhi yasilu ila batini aljawf. Kwa hiyo ni moja Ni ndani ya tumbo au ndani ya kifua au ndani ya mgongo au kwenye nahar, kwenye shingo, jeraha likaingia mpaka ndani. Maana wakati mwingine mtu anaweza akamjeruhi mwenzake kwenye tumbo ikawa amemkwaruza tu juu, lakini vile vile inawezekana akamjeruhi jeraha ile likaingia mpaka ndani. Jeraha hilo inaitwaje? Jaifa. Kwa hiyo asema vile vile wa fil jaifa, na katika jeraha lililoingia ndani, thuluthu dia, kuna theluthi ya dia. Wa fil munaqila, na vile vile katika munaqila kuna 15 min al-ibli, ngamia 15. Munaqila ni mpasuko ambao unaufunua mshipa au mfupa wa kichwa, inaitwa almunaqila. Ni mpasuko ambao tuwadhihu azma arras, unaofunua au unaweka wazi mfupa wa kichwa. Watanqulu idhamahu bitaksirihi, ukahamisha mishipa yake kwa kuivunja. Anasema vile vile wa fil munaqila thuluthu diya au 15 min alibli, na katika munaqila kuna ngamia 15. Wa fi kulli isbi'in min asabi'i lyadi, na kwa kila kidole miongoni mwa vidole vya mkono, warijili, na vidole vya mguu, ashrun min alibli, ngamia 10. Yani mtu akimkata mwenzake kidole, kila kidole kimoja ni sawa na ngamia 10. Kama ngamia mmoja atauzwa milioni 3, basi kila kidole ni milioni 30. Umeelewana? Kwa hiyo kwenye vidole 20, mtu akikata vidole 20, basi ujue hizo ni milioni 600. Ushatajirika, sio? Na vidole lakini una. Kwa si chochote si lolote vitu kama hivyo. Hizi ni neema za Allah tabaraka wa taala. Kwa kweli haziwezi kufidiwa, lakini pia vile vile haiwezekani zikapita bure bure tu. Lakini haina maana kwamba hizo pesa utakazopewa itakuwa ndio fidia ya hivyo vidole. Haviwezi kufidia chochote. Wa fi sinni khamsun min al-ibil, na kwenye jino kuna ngamia 5. Mtu atakapokuwa amemvunja mwenzake jino na ikalazimika kulipwa dia, tutasema dia wakati mwingine inakuwa ni nini? Ndiyo hukumu mbadala, na mara nyingine inakuwa ni hukumu ya asli. Hukumu mbadala itakapokuwa mtu amefanya hivyo kwa maksudi, amemng'oa mwenzake jino kwa maksudi, ima amempiga ngumi au amempiga kichwa au kwa njia nyingine yoyote, akamng'oa mwenzake jino, fidia yake atakikana alipe ngamia 5. Fidia yake ni ngamia 5 kwa kila jino moja. Tumeelewana? Na wakati mwingine tumesema vile vile hukumu hii inaweza ikawa ni hukumu ya asli, hukumu ya asli itakapokuwa si makusudi. Wa fi sinni khamsun min al-ibil, na kwenye jino kuna ngamia 5. Wa fil mudhiha, na kwenye jeraha la kichwa, yani jeraha ambayo itakuwa limeingia kwenye kichwa lakini halikukata mishipa, ni jeraha inaitwa mudhiha. Mara hii ni hasa kwa kichwa na uso, na kwenye jeraha la kwenye uso au kwenye kichwa, anasema ndio inaitwa mudhiha. Khamsun min al-ibil, ni ngamia 5. Wa inna ar-rajula yuqtalu bil mar'a, kwa hakika mwanamme atauawa vile vile kwa kumuua mwanamke. Mwanamme atauawa kwa kumuua mwanamke kama vile ambavyo mwanamke atauawa kwa kumuua mwanamme. Wa ala ahli dhahabi, na kwa watu wenye dhahabu, ikiwa si watu wa kumiliki ngamia, basi 1000 dinar, ni dinari 1000. 1000 dinar Ni dinari 1000. Akhrajahu Abu Daud fi al-Marasil, ameipokea hadithi hii al-Imam Abu Daud kwenye kitabu chake Al-Marasil. Wan-Nasai, na ameitaja al-Imam An-Nasai katika Sunan, wa Ibn Khuzaima katika Sahih, wa Ibn al-Jarud katika Al-Muntaqa, wa Ibn Hibban katika Sahih, na Ahmad katika Al-Musnad. Wakhtalafu fi sihhatihi, na wamekhtalifiana kuhusiana na usahihi wake. Faida iliyobebwa na hadithi hii, kwanza, hadithi inatuthibitishia kwamba kisasi kipo na imethibiti, kisasi kimethibiti. Idha qatala almuslimu almasum, idha qatala almuslimu almasum amdan wa udwana, itakapokuwa mtu amemuua Muislamu ambaye damu yake imekingwa kwa maksudi na kwa uadui. Jambo la pili, pia hadithi inatuthibitishia kwamba kuna hukumu ya dia, hukumu ya adia, kulipa fidia ya mali fi qatli al-amdi al-udwan, katika uuaji wa maksudi kwa uadui. Idha radhiya biha awliyau al-maqtul, watakaporidhika na hiyo dia warithi wa yule aliyeuawa. Idha radhiya biha awliyau al-maqtul, watakaporidhika warithi wa aliyeuawa. Au imtanaa alqisas, au imtanaa alqisas, au kitakapozuilika kisasi, lisababi min asbabi limtinaa, kwa sababu miongoni mwa sababu za kuzuilika. Au saqata lisababi min asbabi suqut, au kisasi kimeondoka kwa sababu miongoni mwa sababu za kuondoka. Kwa hiyo dia thabita imethibiti kwa moja ya njia hizo mbili. Na dia kamilifu kwa mujibu wa hadithi, dia kamili, fidia kamili ambayo inatakiwa kutolewa katika nafsi. Ikiwa mtu ameua nafsi, basi dia yake kamili ni ngamia 100. Hai hiyo ni kwa watu wenye kumiliki ngamia 100 au thamani yake. Na wanawachuoni wanasema asli katika dia ni ngamia, ndio asli. Ina maana wakiwa umekosekana sasa hao ngamia, inaweza ikaja badali yake thamani yake. Kwa hiyo atapigwa thamani ngamia na kitakaa badali yake kitu kingine, kama ni pesa au ni wanyama wengine kama ng'ombe, lakini watatiwa thamani ya nini? Ya ngamia. Na vile vile pia dia zote yani kuanzia nafsi na nyinginezo isiyokuwa nafsi, yani kwenye kuua na dia ya vitu vingine ambavyo sio kuua, kama kujeruhi tulipotaja, pia vile vile dia yake inakadiriwa kwa ngamia, dia yake itakadiriwa kwa ngamia. Viungo vya mwili wa mwanadamu vimewekewa dia zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ima inawezekana ikawa ni kiungo kimoja kama vile pua, ulimi, dhakar, au viungo viwili kama macho, masikio na haswa mbili, au vitakuwa ni viungo vinne kal ajfani al-arba'a, kama kope nne, kwa sababu kile mwanadamu anazo nne, mbili kwenye jicho moja, yani ya chini na juu, mbili za juu na mbili za chini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mwanadamu sitara. Anasema Allah tabaraka wa Ta'ala, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri kabisa. Waonaje kwamba ungeondolewa hizi kope za macho, ikawa macho yamekodoka hivi, ukitazama hakuna kupepesa macho wala nini, macho yamekodoka kama taa hivi. Unaonaje hali kama hiyo? Tokea vumbi huwezi kujizuia. Allahu akbar. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ile ambacho kuna kiungo kimoja kama vile anf, dia yake inakuwa kamil, dia yake inakuwa ni kamil, kwa maana kwamba kiungo kimoja kama vile pua, dia yake haimna nusu wala thuluth. Vile vile viungo viwili inakuwa dia kamil, kikiwa kimoja katika hivyo viwili nusu ya dia. Na ikiwa ni vinne kadhalika ni dia kamil, na kila kimoja ni robo ya dia. Mnanielewa? Viungo viko ambavyo kiko kimoja kimoja katika mwili wa mwanadamu, na kuna ambavyo viko viwili viwili, na kuna ambavyo viko vinne. Vyote ni viungo katika mwili wa mwanadamu. Sasa kile ambacho kiko kimoja peke yake kina dia kamili, kikiwa kimejeruhiwa hicho, na vikiwa viwili kikajeruhiwa kimoja, basi kile kimoja kina nusu, na vikijeruhiwa vyote basi ni dia kamili. Vikiwa vinne pia gawanya hivyo hivyo, kijeruhiwa kimoja basi ni robo, viwili ni nusu, vitatu vitakuwa robo tatu, na vinne dia kamili. Na jeraha ambalo linafika mpaka katika ubongo wanasema kwamba inaitwa almamuma, jeraha ambalo linafika mpaka katika ummu dimagh, ambayo ni ngozi laini iliyo katika juu ya ubongo, kuna thuluthi ya dia. Kadhalika tana, jeraha ambayo itafika mpaka ndani ya mwili, kama ndani ya tumbo, taangaliwa, je, hapa alipomkata kisu, kisu kimeishia juu ya tumbo au kimeingia mpaka ndani? Ikiwa ni jaiha, jeraha limeingia mpaka ndani, basi kuna thuluthi ya dia. Ile dia kamili igawanye sehemu tatu. Haya yote yametajwa katika hadithi iliyotangulia. Vidole vya mkono au vya mguu, kila kidole kimoja ni ushr, kila kidole kimoja ni ushri ya dia. Yani ile dia moja, ile dia kamili gawanya katika sehemu ngapi? 10, toa moja. Kama ni ngamia 100, basi wewe toa ngamia ngapi? 10, kila kidole kimoja ushru. Wa huwa ashrun min al-ibil, nao ni ngamia 10. Lianna asabi al-yadaini fiha dia kamila, kwa sababu vidole vyote vya mikono miwili kuna dia kamil. Wa fi asabi'i ar-rijlaini ad-dia kamila, na katika vidole vya miguu miwili vile vile kuna dia kamila. Tayib, sasa mtu akumkata kidole chote mwenzake, kamkata unmula, tindi ya kidole, pengine kamng'ata akaondoa kijisehemu hiki cha juu, kidole kingine sehemu nyingine imebakia. Je, itahesabika ni kidole chote au itahesabika kwamba ni sehemu katika kidole? Na pia vile vile kidole kimoja tunaweza kukigawa katika sehemu tatu, kama ilivyokuwa na tindi tatu, kuna ya kwanza na ya pili na ya tatu. Sasa ikiondolewa hii, atakiondolewa hii ya juu, ni sawa na aliondolewa mpaka hii ya katikati, au ni sawa na aliondolewa kidole chote? Sheria imekadiria vile vile viwango vyake. Na vile vile ummu la tindi ya kidole cha khinsar na binsar na wusta na sababa na ibham, je, zote ni moja au ziko tofauti? Je, aliyekatwa khinsar ni sawa na aliyekatwa na ibham? Pia kadhalika masala haya yametolewa maelezo katika ummu la ibham au rijl, yani tindi ya kidole cha dole gumba au mguu, kuna nisfu al-ushr, Nusu ya 10, nusu ya ushr. Ushr ni sehemu, ni asilimia 10. Ushr ni kwa lugha fupi ni kusema asilimia 10 ya dia. Asilimia 10 ya dia ni ngapi? Ni 10, sio? Kwa hiyo katika ngamia 100, ngamia 10. Sasa nusu yake ngamia wangapi? Watano. Ndiyo hii ummula ya ibham, kadhalika ummula ya rijil, nayo ni khams min alibil lianna fihi ummulataini, kwa sababu katika kidole gumba kuna ummula mbili. Hapa panapatikana ummula mbili tu, si ndio? Pana tindi za vidole viwili, tofauti na vidole vingine kuna ngapi? Tatu. Au amwangalie vidole vyenu. Wa fi anfusikum afala tubsirun, nyinyi wenyewe hamjitazami. Kuna wengine ndio wajua leo kwamba ana tindi mbili katika dole gumba, siku zote aishi tu hivyo hivyo, lakini kuna mbili tu, moja mbili, lakini vidole vingine vyote kuna tindi tatu za vidole. Tumeelewana? Ama unmula ya vidole vingine isiyokuwa ibham, tindi za vidole vingine isiyokuwa kidole cha ibham, kuna ushru ushriha, ushri ya ushri yake, lianna fi kulli usbu'in thalath anamil, kwa sababu kila kidole kina anamili tatu, na kidole kimoja kina nini? Dia yake ni ngapi? Ni 10. Dia yake ni 10. Kadhalika jino, kuna ngamia watano, sawa sawa jino lenyewe ni dhirsan au naban, ni gego au nab. Nab ni haya meno ya kungatia na kutafunia, ni meno ya kung'ata haya, kwa sababu kila sehemu ina kazi yake katika meno. Huwezi kutafuna na meno ya mbele, inawezekana? Kuna meno ya kutafuna. Haya meno ya mbele kazi yake ni kukata, kwa sababu ukitafuna na meno ya mbele chakula chote kitamwagika nje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kakiweka kwa mipango. Allahu almusta'an. Kwa hiyo katika dia yake ni nisfu ushri, ambayo ni ngamia watano, kwa sababu meno yote kwa ujumla ni meno mangapi? 32, ithnani wa thalathun. Kuna meno 32 ndio meno ya ukamilifu. Atakayezidi zaidi ya hapo huyo, kama vile wenye vidole sita na wengineo, utakuwa amezidi, na yule atakuwa amepungua basi ni upungufu kwake, lakini kiukamilifu ni meno 32. Arba'u thanaya, kwanza kuna meno ya mbele manne, meno ya mbele yako manne. Wa arba'u rubaiyat, na hizi rubaiyat ziko nne, meno manne baada ya thanaya yanayofuatia pia nayo vile vile yako manne. Wa arba'atu anyab, na mtu ana nabi nne. Anyab ni meno maalum ambayo hata wanyama wanayatumia katika kuwindia, nao vile vile wana manne. Kwa hiyo 4 4 4, ngapi? Wa 20 dhirsan, na mtu ana magego 20, upande huu chini matano juu matano, na huku chini matano juu matano. Yani wewe hesabu kutoka kwenye thanaya yanayofuatia ni nini? Ha? Ukitoka thanaya arbaa, yale meno ya mbele manne, yanayofuatia yaitwa rubaiyat, yanayofuatia yanaitwa aniyab manne. Alafu kuanzia hapo sasa yanayofuatia matano chini matano juu kwa upande wa kulia na upande wa kushoto, jumla meno 20 yanaitwa dhirsan au adras, magego. Wa fi kulli janibi 10, kila upande kuna magego 10. Khamsatun min a'la, matano yako juu, wa khamsatun tahtaha, na meno matano yako chini yake. Fatakunu diyatuha kamilatan 160 ba'ira, dia yake yote kamili ni ngamia 160, 160 baira. Atakikana yalipwe meno yote kwa ujumla ni ngamia 160. Kwa nini 160? Kwa sababu kila jino moja ngapi? Ha? Kila jino moja ni ngamia watano, si ndio? Kwa ngamia watano ukipiga mara 32, hebu hesabu za haraka haraka ilikuwa ni ngapi? 160. 160. Naona hesabu, kwa sababu 3 au 30 kwenye 5 ni 150, na 2 kwenye 5 itakuwa ni 10. Ukichanganya 150 itakuwa 160. Kwa hiyo bwana, uking'olewa meno yote kwenye kinywa chako utakana ulipwe ngamia 160. Au watapigwa hesabu ya pesa sasa. Tunasema kila ngamia mmoja mathalan milioni 3. Ushatajirika bwana. Lakini utakula chakula kwa mrija. Meno yote yamekwenda. Ugali itabidi utengenezwe juisi, wali pilau itengenezwe juisi unywe tu. Tayib. Kwa hiyo huu ndio mchanganuo au ndio ufafanuzi. Sheria ya Kiislamu haikuacha. Kila kitu kimefafanuliwa. Na ndio maana tunasema utakuta kwenye vitabu vingine au sheria nyingine waambiwa tu usiue. Haya, tumesikia siui. Je, mtu akiua afanyweje? Amri hizo, amri ngapi? 10. Usiue. Ukiua ushampiga mtu, umemng'oa meno, alafu sheria inayofuatia hapo hamna. Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwenye Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam imefafanua kila kitu. Ama miqdari ya dia ya dhahab tunasema ni 1000 dinar, dinari 1000, na kadiri yake itakuwa ni gram biligram, itakuwa miqdari yake ni kwa gram 4250 graman, inakuwa ni gramu 4250, gramu 4250, na maana ni gramu kilo 2 na robo. Yani dhahabu thamani yake upewe dhahabu kilo 2 na robo. Kuna kazi hapo, kilo 2, kwa sababu kila gramu 1000 ni kilo 1, sio? Sasa 200, 2250, 2250 ndio idadi ya nini, ya dia kamili, kwa ni kilo 2 na robo. Dhahabu ipimwe kilo 2 na robo. Sasa hivi dhahabu gramu moja bei gani? Hamjui hesabu au hamjui? Inategemea na soko linavyokwenda. Gramu inategemea ni kadhalika dhahabu yenyewe ni ya wapi na ikoje, lakini inawezekana ifika 40,000, 45,000, 50,000, 30,000, inategemea na hali ilivyo. Sasa ikiwa hiyo ndio gramu moja, gramu moja 40,000 mathalan, ukichukua hesabu hizo mara 1000 utapata ngapi? Gramu moja mara 40,000 mara 1000. Na hesabu jamani,
Milioni 40, milioni 40.
ha? Milioni 40, kwa takriban milioni kama 90 hivi. Tayib, hiyo ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Bakar Muhammad ibn Muhammad ibn Amri ibn Hazmi an abihi an jaddi. Hadithi inayofuatia ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Hii imeeleweka? Kuna sehemu sijaeleweka. Kama haijaeleweka, tuache hadithi hii moja, alafu tufungue mlango wa maswali. La, kama mmeelewa vizuri, tuendelee na hadithi nyingine. Aha, ulikuwa unasemaje?
Ni kama kwamba tulielewa, kwamba tunaambiwa
Dia kamili inafahamika mi'atu min al-ibil,
Ngamia
ngamia 100 ndio dia kamili, kadidia nafsi
tofautiana. Huku kwingine ikija tofautiana, labda mtu aking'olewa meno inakuwa bei yake tofauti.
Kwa sababu inakadiriwa kila dia moja, kila jino moja kwa kila jino moja kwa ngamia, imetajwa hapo ngamia watano, sio? Kila jino moja ngamia watano. Naam, ndio tushakubaliana hivyo kwamba darasa hii tuendelee, tunafungua mlango wa maswali. Tosha. Naam.
Kwa hiyo mtu kama akikatwa ulimi itakuwa malipo yake yaani ngamia 100 kama ambavyo mtu akimuua mwenzake kwa makusudi,
Mtu akimwambia mwenzake kwa makusudi atauawa.
kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya dia. Na hata kama akiua kwa makusudi, kama jamaa zake watazungumza wakaelewana, wakubali, pia ni ngamia 100. Hukumu yake vile vile na mtu aliyekatwa ulimi ndio hivyo hivyo.
Hukumu sawa sawa.
Kwa sababu tumesema kwamba kiungo kimoja kikiwa kiungo kiko peke yake kina dia kamili, vikiwa viwili kila kimoja kina nusu ya dia, vikiwa vinne kila kimoja kina robo, isipokuwa vile vilivyotajwa kwamba hiki kina dia ngapi na hiki ngapi na hiki ngapi. Kama katika meno imetajwa kwamba kila jino moja ni ngamia watano. Naam.
Sasa hivi inakuwa ni vigumu mtu kuweza kutoa gharama hizi zote. Sasa inakuwa vipi hapo? Kwa mfano hata
Kwanza sheria yenyewe ipo. Kwa sababu kwanza sheria ingekuwepo ufumbuzi ungepatikana. Kwa sababu hata hizo nchi ambazo zinasemesha sheria hii utakuta si watu wote wenye uwezo wa kufanya hivyo, lakini kuna ufumbuzi unaotumiwa. Kuna ufumbuzi unaotumiwa katika kuzilipa dia. Naam. Hasua mbili. Nani anajua hasua mbili? Nani anajua? Utamwambia yule baada ya darasa inshallah. Naam.
Mimi swali langu linahusiana na swala la meno. Sasa katika upande wa meno, mtu anaumwa meno akaenda kwa daktari. Sasa kule alipokwenda kwa daktari akamwonyesha jino kwamba anaumwa jino hili, daktari yeye akawa ni kuchanganya, mfano akatoa jino tofauti. Sasa huyu daktari inakuwaje katika hukumu yake?
Dia ngamia watano si khata. Mtu amekwenda kwa daktari asema, bwana, mimi naumwa na jino hili na niuma sana. Sasa daktari hakuwa makini, akamuua jino jingine, sio lile linalouma, sio lile lenye matatizo, kwa sababu amelitoa khataan, kimakosa, ngamia watano. Na lau kwamba mtu ajue kwamba kuna hukumu inayomfuatia baada ya hapo, mtu la singezembea mara 20 20 ndio hili, lakini atakuuliza mara zote zote kwamba ndio hili, kwa maana kwamba atakuja kugharamika baadaye. Milioni 15 atazitoa wapi kirahisi rahisi? Au ngamia watano atawatoa wapi? Lakini kwa sababu yeye hana gharama yote inaweza kumfuatia baada ya hapo, yeye angoa tu, chukua koleo lake akatoa. Hii silo bwana, basi pole bwana, bahati mbaya, lete atoe jingine. Naam.
Hadithi mwisho imemalizia na wa ala ahli dhahabi 1000 dinar. Sasa nauliza kwamba hii 1000 dinari, kwa sababu hadithi ilikuwa imeelezea tofauti, kuna kamili, nusu, nusu. Kwa hiyo hii 1000 dinari itaingia katika sehemu zote.
Hii ni kamili, hii inakusudiwa hapa ni kamili. Sababu inapotajwa dia, kama vitangulia kusema, nilisema mwanzo, inapotaja masala ya dia tunakusudia dia kamili. Kwa hiyo tunaposema mathalan wa ala lisani dia, hapo inakusudiwa kamili. Kwa hiyo pia tulipotaja kiwango cha pesa cha dinari tukataja ngapi? 1000 dinari, inaonyesha kwamba ndio kamili, ndio dia kamila. Naam. Naam.
Kama wanajitoa kali hao ambao katika damu. Sasa naona kidogo kuliko wale wanaoingia.
Inategemea na gharama za, kwa sababu haikuzingatiwa gharama ya dhahabu kwa gharama ya ngamia. Inaonekana kwamba kwa wakati huu ilikuwa ikilingana, inaonekana kwa wakati huu ilikuwa vitu vikilingana baina ya dia 1000, yani dia ambayo ni dinar 1000 na ngamia 100, ilikuwa ni vitu vinavyolingana. Ina maana kwamba kwa wakati huu ilikuwa kila ngamia mmoja ni dinari ngapi? Dinari 10 takriban, sio? Si ndivyo? Kwa wakati huo. Na dinari ni pesa ya dhahabu ambayo inafanywa kima kwa gramu. Sasa inaonekana kwa wakati huo ilikuwa hivyo, lakini mambo yamekwenda yamebadilika, lakini hukumu iko vile vile. Kwa hiyo tutafuata vile vile ilivyokuwa nas, kwa sababu ni nas, imma 1000 dinari au imma mi'atun min al-ibil.
Au tegemea na hiari.
Na pia vile vile sehemu nyingine mtu ukimwambia ngamia 100 ni sawa sawa kama vile mwambia atoe shilingi 7,000, 20,000, kwa sababu yeye ana ngamia zaidi ya hao. Kama baadhi ya maeneo ukifika ukimwambia bwana mtu mahari tunataka ng'ombe 20, tayari ushamuua, hawezi kulipa. Ng'ombe 20 atakwenda kuwatoa wapi? Lakini sehemu nyingine sema 200, atakwambia 200, hem fungua zizi hapo. Watoka tu wenye uhuru, haya zuia zuia, basi wachukue enda zako. Kwa hiyo inategemea na hali na mazingira jinsi yalivyo, inategemea hali na mazingira na wakati na maeneo. Naam,
Mathalan ameua akatoa dia mwanzo, wakaua mara pili, dia yake itakubaliwa?
yani kaua mara kwanza kwa makusudi kule kwa makusudi kule akasamehewa, jamaa wakazungumza, kadhia ikaisha, kaambiwa alipe dia, akalipa. Hapa masala yaliyopo akaua tena, je, dia nayo itakubalika? Tutasema kwa masala ya kuua mtu au kulipa dia, suala hili linarudi kwa nani? Kwa auliyaul maqtuli, wale warithi wa, yani sheria ya Kiislamu inataka kutekeleza, lakini utekelezaji wake unategemea ridhaa ya nani? Ya warithi. Wale wakiridhika na suala la kisas kwamba hakuna isipokuwa kisas, basi kisasi kitapita. Wakiridhika vinginevyo kwamba sisi tuko tayari kuchukua dia na tumsamehe, basi atasamehewa. Ni mara mbili mara tatu, lakini inaonekana hiyo ni ishara ya mtu mwovu, sababu katika madhambi yanatofautiana, lakini dhambi ya kuua ni mbaya sana, baada ya shirku billah, baada ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kuna masala ya kuua nafsi maasuma. Naam.
Alikuwa anauliza hapo, mfano ukiua nafsi ni ngamia 100, na ukimtoa mtu hai wote ni zipi nyama.
Lakini sasa hapa inayozungumzwa hapa kuua nafsi si kwa makusudi, kwa sababu nini, fidia au kisasi cha mtu kumuua mtu kwa makusudi ni nini? Ni kuuawa. Hiyo ndio asli na hiyo ndio hali ilivyo. Lakini masala inakuja sasa watu washaridhika, ndio naambiwa hukumu hii inafuatia. Ama hili la kung'oa meno hili linakuja sasa kwa makusudi au kwa bahati mbaya? Pia vile vile kwa makusudi. Inawezekana mtu akiridhia kuchukua dia basi, na kadhalika aking'olewa kwa bahati mbaya ndio dia yake. Lakini ukiangalia, ukilinganisha ile ya asli, utakuta ya asli kule ni nzito zaidi kuliko huku. Tunaelewana? Kuna maswali mangapi mpaka sasa hivi? Naam. Nyanyua sauti au umesahau swali?
Nakumbuka. Yaani mfano kwa sababu tushapita katika huu mlango wa jinaya, alafu kuna swali ulituuliza mpaka leo halijapatikana jibu, kwa naomba tu ulijibu wewe mwenyewe.
Mimi situlijibu mpaka mlete jawabu. Naam.
Nauliza kama mtu kwa mfano vile vile fidia yake atoe ngamia watano. Kwa yule mtu ambaye aliyetolewa jiwe akasema basi nifungie ngamia watano. Yule ambaye aliyetolewa jiwe akasema usinunue hao ngamia watano, nipeni 10,000 tu inatosha. Vipi hapo?
Dakika 10,000 tu. Kwa msingi gani sasa? Ndio dia au nini?
Yaani kwa kuuliza
Bwana wewe ulikuwa utoe ngamia watano, lakini sasa basi wewe nipe 10,000 tu hapo. Sasa hiyo njaa au nini? Na hukumu hii sio kama yapitisha huko mtaani kwamba watu weka barabarani sasa utanipa ngapi bwana? Ni masala kwa kadhi, masala yana kwenda kwa mahakama inapitishwa na nini? Na kuna viongozi kutia saini kwamba hii ni hukumu sasa ipitishwe, yatangazwa imekuwa hivi. Yaani sio masala kwamba inakwenda kienyeji yenyeji mtaani huko. Watu wakaanza kufanya na musawama. Punguza bwana, punguza, nipunguzie bwana. Sema, ongeza bwana. Hapana bwana, unajua jino bwana lina thamani yake bwana. Mkavutana hapo mpaka mwisho mkafikiana basi nipe 10,000 tu. Umefahamu? Taratibu tunazozungumza hapa ni taratibu za kisheria zinazokwenda katika mahakama na katika masala ya qadha, qudat na ulatul umuri ndio wanaosimamia, na sio masala ya kienyeji kama wanavyodhania baadhi ya watu kwamba mzinifu bwana atandikwa viboko, watu wajipeleka atandikwa viboko. Sasa mbona atandikwa viboko tu, kuna mawe nayo. Unaona? Sasa kuna taratibu za kisheria lazima zichungwe. Na baada ya kama mtu hajaoa basi kutandikwa viboko 100, kinachofuatia yunfa min al-ardh, anatakana aondolewe, ahamishwe katika mji. Kama yeye anaishi hapa Tanga, anatakana apelekwe Mbeya huko au Mwanza, avukishwe ziwa Victoria, apelekwe huko mbali. Kama alikuwa akiishi huko apelekwe kama Pangani huko akawekwe, pengine katolewa Bukoba huko apelekwe Pangani akakae huko mwaka, asionekane katika mji huo. Sasa kuna taratibu, sio kwa masala tu kujiamulia tu barabarani huko na vichochoroni, sio namna hiyo. Naam.
Kwa mfano kama mawalii ambao ilikuwa wapokee hiyo dia wakawa wameamua kumsamehe mtu alipata kosa.
Hata dia wakaisamehe. Masala mengine yatakuja huko mbeleni. Masala mengine yanakuja mbeleni katika mlango huu huu inshallah. Kwa hiyo naona msiyafanyie haraka kwenye kuyauliza.
Sijamalizia pia.
Naam.
Hii hadithi tumeona kwamba wanachuoni wametofautiana katika kusihi kwake. Alafu pia inapatikana katika dhaifu jami. Sasa inaweza kutumika kama hoja.
Baadhi ya wanachuoni wameidhoofisha, na katika watu walioidhoofisha ni Sheikh Al-Albani.
Inaweza kutumika kama hoja.
Kwa wale wanaosema hadithi sahihi basi itakuwa ni hoja, na wale ambao wanaona kwamba hadithi ni dhaifu itakuwa si hoja. Lakini mengi yaliyomo kwenye hadithi hii yamefafanuliwa kwenye hadithi nyingine tutakazozisoma. Mengi yaliyomo katika hadithi hii yamefafanuliwa katika hadithi nyingine tutakazozisoma, lakini asli ya hadithi yenyewe ina dhaifu, na imetajwa katika hadithi miongoni mwa hadithi dhaifu. Naam. Paadhiniwe wakati wa adhana.